Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu bado zinazidi kuwa nyingi sana hapa kwa Haji Manara baada ya kuonekana kwamba kuna picha ambayo kaweza kuiposti, alafu ukiangalia hapo kuna simu ila ambayo alikuwa anaitumia Rushaynah. Kitu ambacho watu wakaweka conclusion kwamba bwana Haji Manara kumbe bwana alichukua simu yake kipindi ameachana na Rushaynah. Unaona bwana, simu aina ya iPhone ambayo alikuwa anatumia Rushaynah, Haji Manara ameonekana nayo. Sasa komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kutokana na hiyo issue. Unaona bwana, kutokana na hiyo issue kama huyu hapa anasema, oh, anasema lo, kama utoto ni mwingi, kama utoto, anasema kwamba kama utoto ni too much na ujinga unachangia. Anasema umestiriwa na mwanaume mwenye kila kitu kakutimizia, kutokuwa tu na subira, heshima, wewe ukaamua kuchagua udangaji. Anasema kwamba huo mwili wako utautumikisha mpaka lini? Magonjwa yapo, ukimwi upo, wewe endelea kudunda tu. Anasema na hata kama alikukwaza labda haukumtaka, basi simngemalizana kimya kimya kwa busara. Mbona unajiaibisha sana mwenyewe? Hivyo unajua wanaume ni wagumu sana kudhalilika. Nasikitika umemwacha mwanaume mcheshi, mwenye roho nzuri, mchangamfu, mwongeaji, mtu mwenye watu wake, kisa tamaa zako za kijinga. Anasema wewe ni matapishi haswa. Mwingine akaja akasema da, kweli huyu anapenda maarufu, yani bado kwamba kweli huyu anapenda maarufu. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba anaachaje sasa, anamwachiaje sasa kwa mfano. Huyu akaja akasema gari nayo ipo wapi jamani? Gari ambayo sijui Haji Manara alimpatia Rushaynah. Kwa sasa kwamba du, we koma, hebu futa. Mwingine pia akaja akasema hapana, simu bado anayo, nimemwona nayo leo kituoni asubuhi, alikuwa anapanda gari za Shinyanga. Kwa sasa kwamba nakumbuka range ile Harmonize anaonesha anayo Kajala Masanja, naye kaonesha. Anasema kwamba hatujaelewa kama ni hatujaelewa nini ambacho kinaendelea. Yakaja pia akasema kwamba itakuwa walikuwa sale sale labda. Kwa sababu kwamba nimeongea naye mzungu anataka mahali yake anataka mahali yake apewe, asipopewa ataitisha press. Kwamba eti Haji Manara bwana ametaka mpaka mahali yake aweze kurudishiwa, la sivyo ataitisha press. Mwingine akaja akasema nyie Rushaynah wa moto. Huyu mwingine akaja pia akasemaje huyu? Anasema kwamba we koma hebu futa, kwa sababu kwamba nyumbani ni nyumbani, love you Tanzania, ukizingua na pikipiki yangu, ukinizingua na pikipiki yangu. Mwingine akaja akasema kwamba kwanza kumpokonya vitu mtu alokuwa mkeo, huo ni ushamba wa hali ya juu. Akaja akasema Manara macho sita. Kwa sababu kwamba vipi naye Harmonize kuchukua zile renji zake au kamwachia Kajala Masanja nini? Mwingine akaja akasema mwamba huyu hapa. Kwa sababu kwamba kaka hereni tu nilizonunua zinabaki. Kwamba kaka hereni tu nilizomnunulia mwanamke zinabaki, sembuse macho matatu. Siwezi kubali upuzi kama huwa kudadadadeki. Mwingine akaja akasema kwamba tutamnunulia zaidi ya hizo. Unadhani Konde Boy hana pesa? Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, sisi hatutakagi upuzi. Sisi sio kama Makonde kumwachia magari Kajala Masanja. Sisi tunapokonya vitu vyetu. Labda ndo hivyo ambavyo Haji Manara anazidi kumfanya huyu mwanamke asitamani kuwa asije akawa star kupitia vitu vyake. Kwa sababu Haji Manara alisema kwamba huyu mwanamke anatamani sana ustar. Kwa maana yake anaona acha usiende mjini kwa kutumia vitu vyangu, acha nikupokonye. Haji Manara yeye anasema hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka.
Lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji ukawa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Kiswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue na ita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, Rushaynah unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.